Nkyayogera, esimu yange bagibbye, ya gold, ya S Ultra 20, it's gold.
Kuliko kifaananyi kyo.
Kama ulivyomsikia mwanamama Zari the Boss Lady mwenyewe amelalamika kwamba wakati tukio la Zari All White Party likiendelea aliibiwa simu yake ya Samsung 20 Ultra na akawa anamuomba huyo aliyeichukua simu yake arudishe picha za watoto wake tu na vitu kama hizo. Jambo hili limekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wapo ambao wamedai Zari ameona All White Party haijazungumziwa kihivyo, kwa hiyo ana chase crowd na vitu kama hizo, na mambo yamekuwa mengi, wengine wakisema akome alikuwa bize kushow off kibenten chake, ndo maana wamemnyosha wa kumnyosha. Sasa Juma Lokole amekuwa moja kati ya watu ambao walitia neno kwa kile ambacho kimemkuta Zari. Alishare video Zari akilalamika kwamba kaibiwa simu yake, lakini pia hakuishia kushare tu, aliweza kusema Zari ameibiwa simu yake kwenye shughuli yake mwenyewe ya Zari All White Party. Anaomba aliyeiba amrudishie hata picha tu za watoto wake. Ndicho alichokiandika Juma Lokole akiwa anajaribu kumsaidia Zari kusambaza ujumbe ili yeyote ambaye amechukua picha za Zari awe mstaarabu hata kurejesha tu picha za watoto wake, kwa sababu kwa Zari kununua simu nyingine sio shida zake hata kidogo. Licha ya Juma Lokole kumtetea Zari the Boss Lady, watu wengi wamemporomoshea maneno ya hapa na pale wakimwambia alikuwa anafanya upumbavu hapo na ndiyo maana kaibiwa, maana kwenye pati alikuwa bize na huba lake na Zekib ambaye ni mpenzi wake Shakib anamuita hivyo. Na so watu wengi wakasema vitu vingi ambavyo vimegeuka headline na vikapelekea story mob kwa social media. Sasa nakwenda kukusomea maneno ambayo watu wameyasema kwenye mitandao ya kijamii baada ya Zari the Boss Lady kupatwa na kisanga cha kuibiwa simu. Lakini pia wakati huo huo, hata wewe ambaye unanifuatilia na kupa fursa ya kutoa komenti yako, fanya hivyo kupitia hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia kabisa nitapitia hapo kusikia yale ambayo wewe pia unayo kuhusu sakata la Zari. Kuna huyu shabiki amesema sisi tunanunuaga chupi zenye zipo wanatuona wajinga. Sasa anasema Zari alikuwa very careless ndio maana kaibiwa. Kuna mwingine anasema amuulize yule mbaba alivaa nguo nyeupe alimbebea kipochi chake. Sasa yeye kuna mtu ambaye Zari alionekana naye akitembea naye karibu na akambebea mpaka pochi. So anasema aulizwe huyo, huenda akawa anajua pochi simu ya Zari ilipo. Kuna mtu mwingine hapa anasema akome, mtu mzima anafanya mambo ya kitoto. Huyo anasema Zari kilichomponza ni mtu mzima lakini anafanya vitu vya kitoto kinoma noma. Amesema bora hajaibiwa Tanzania jamani, uwi tungetukaniwa hadi kunguni zetu, asante Mungu. Sasa huyo anasema Zari the Boss Lady imekuwa vizuri kaibiwa nchini kwao huko Uganda. Hili tukio lingemtokea akiwa Bongo tungetukanwa sana wa Bongo. Kuna mwingine anasema siku hizi watu tunaweka picha, namba za simu kwenye email. Simu yako ikiibiwa ama kupotea, email yako inakuwa imehifadhi kila kitu. Pole Zari the Boss Lady, huyo kampa pole kinamna hiyo, lakini watu wengi wameonekana kuto kupenda na wengine wakiamini Zari ameweza kuitunga hiyo story kwa maksudi mazima kufanya jambo lake litrendi. Kuna mwingine amesema mpaka imebidi niweke notification on, niyafuatilie matukio ya Zari, maana huyu naye kwa kike ni hatari. Kuna mwingine hapa amesema anything for crowds, anasema hivyo. Lakini pia kuna mwingine anasema this is not what she said Juma au so deep, you do cheap gossip. Huyu anasema Zari hakumaanisha hicho alichokisema Juma, kwa hiyo ameboge kinomanoma. Kuna sema humo ni kiiba cha kwanza, naenda kwenye videos kuangalia connection, nikimaliza naingia DM kuangalia yeye na Diamond walianzaje. Anasema hivyo huyo. Kuna mwingine anasema she has it saved On Apple Store. She will be able to get it back because it's saved. Huyo anasema Zari atapata picha zake, ana uhakika kwa sababu anajua zimekuwa saved kwenye email. Kwa hiyo hizi drama drama ambazo anazifanya wala si lolote si chochote. Kuna mwingine hapa anasema mwizi akipata akili ya kupeleka details zote za simu kwa Mange itakuwaje? Huyu anasema mwizi anaweza akauza details kwa Mange na Mange akachafua hali ya hewa. Kuna kusema nimeiba mimi na nimekuta video zake na kibenteni wake za kwichikwichi, asiponipa milioni 5 au 3 naziachia. Huyo kasema hivyo, lakini pia kuna mwingine sema unahitaji oh, huyu haihusiani, lakini pia kuna mwingine sema Juma wewe na Kiganda wapi na wapi, Zari huyu apoteze simu. Juma na uongo wako huo, pita huku unakusubiri. Huyo anasema Zari hakumaanisha hicho ambacho Juma amekitafasiri. Kwa hiyo Juma amekurupuka tu na kuongea hicho alichokiongea akiwa hajui exactly nini kilitokea. Anyway, haya ni baadhi ya matukio kwenye usiku wa Zari All White Party. Enjoy.
Yeah, Shakib kyekyo. Nice. Dore bano bari bategereje kugira ngo murebe. Saddam. Ah, nice, nice, nice view. Yeah, it's fine.
Tell him you're coming. All right, I'll see you guys later. He's coming. All right, all right. Later, bring me something nice.
What I am doing?
Okay, I'm gonna bring you the monkey.
You're going to see monkeys. That's all you're bringing me, monkeys.
Hey, wait, get your shoes.
Okay.